God is good and all the time.
All the time. God is good.
Tunapokumbushwa kuhusu familia hii ambapo tunaambiwa kwamba there was an Italian family that had fallen on hard times when their family business failed and they lost everything. Ni wengi ambao wamepoteza hata kazi zao na pengine wanaanza kuuliza Mungu alienda wapi? So the neighbors were sympathetic, worked hard at fundraising, and after a certain time managed to get them sufficient money for a trip to America, where the family believed they could make their fortune. The family had never been far from home, so they had no idea how to prepare for a long sea voyage by boat from home to New York. Ni familia ambayo inaenda kutafuta mahala ambapo pengine watapata riziki nzuri na maisha yao huenda yakabadilika. Hata sisi tunapochanga na watu wanapotuambia kwamba wanaenda Amerika, tunasema kwamba ni ya mkuyo, ya kwamba barabara ya baraka imefunguka sasa. Juu ameenda wapi? Nenda kule ujue ni kazi gani ambazo anafanya, ndio waweze kupata hicho ambacho sisi tukitumiwa huku. Ndugu zangu, sasa tuachane na hizo. So they bought bread and cheese and packed a few boxes with sandwiches. Wao kwa sababu ni safari ya meli, walinunua mikate, wakatayarisha kila kitu na wakaweka sandwiches kwa boxes ili waweze kupata chakula cha kukula wanapokuwa kule baharini. So they gathered in a single cabin on the boat with no desire to mix with others in case of finding themselves embarrassed or out of their depth. Unakaa kwa sababu mmejibebea chakula, pengine si kawaida, hamna pesa za kununua, na wanaona ya kwamba pengine sisi kitu kizuri ni tujifungie mahali ili tukila chetu tusiaibike. From then on the first, second, third, fourth and fifth day, they ate sandwiches. From then on, the sandwiches began to go bad and began to smell. Weka chakula, hauna fridge, tena kiharibike. Na hivyo ndio walijipata. Chakula kiliharibika, kile ambacho walidhani kitawasaidia katika safari ya kuelekea kule Amerika, na sasa bado wamo baharini, wakashindwa nini watakachofanya. By now they were all in a bad way. They felt sick, hungry, and deeply discouraged. With a day or two left before reaching New York, one little lad begged his dad for a few pennies so he could go on the deck and buy some sweets. Aliomba babake, mtoto mdogo kaomba babake pesa ili aweze kwenda anunue angalau switi aweze ila kuitafuna. So the dad gave him a few pennies and off he went. Mtoto akapewa pesa na basi akaweza kuondoka. He didn't return, and after an hour, the father was forced to go up on deck and search for him. When he came up on the deck, he was amazed to find rows and rows of tables surrounded by people eating a beautiful dinner. There in the midst of them was his son. Mtoto aliomba tu pesa kidogo. Mzee ameenda amekuta hata mtoto wake kwa zile meza ambazo zilikuwa laini nyingi, hata mtoto wake kule katikati ndiye ameketi, na yeye mbele zake tunaambiwa kwamba alikuwa ameitisha ibata mzinga, the turkey imewekwa kwa sahani, plate of turkey, ham, potatoes Vegetables in front of him together with a large beaker of Coke. Unajua wakati ambapo kuna ofa ya pizza, kila Jumanne iko ofa. Kama hujajua, jua leo. Unanunua moja, unapewa ya pili. Wale ambao wanapenda pizza. So kuna wakati mwingine ofa bado inaendelea kutolewa. Ukishanunua mbili, unaambiwa utapatiwa soda kubwa madiaba, ile kubwa, sijui ya lita 1.5. Na kweli utakuta ya kwamba pale kwa pizza penye hujui, kama hujui ndio unakana na hii barabara mpaka pale posta, rudi upande wa KCB. Baada ya KCB, angalia upande wa juu, kuna Bata shop. Usiingie kwa Bata, the next. Ukienda hiyo next, hapo ndio wanauza pizza. So Tuesdays ni ofa, nunua moja upate ngapi? Mbili. Wakati wa sikukuu kuna soda kubwa. Sasa wewe anza kutime ni wakati gani? So wakati ambapo baba yake aliona mtoto kile chakula ambacho kiko mbele yake na hata hiyo soda kubwa, the father came up behind him and whispered, "Why did you do this? You know right we cannot afford this. Unajua hatuwezi tukapata pesa za kulipia chakula hiki chote." So the young lad's eyes lit up as he replied that we could have had this every day. Ungekuwa tunakula hivi kila siku, kwa sababu tulipolipa tikiti ya kuja huku, chakula chetu kilikuwa kimehesabiwa katika hiyo tikiti. Walikuwa wanajua na njaa. Baba alipoambiwa hivyo ya kwamba tiketi imesimamia chakula kile ambacho mtu anataka, mnadhani alifanya nini? Mungu ni nani? Alifanya nini? Aliendea familia yake yote, kujeni, chakula ni cha bure. Kumbe ni sisi tulikuwa tunajiua hapa. Na ndio tunaambiwa we too often fail to appreciate and enjoy the heavenly food freely given to us by the loving God. Chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Hiki ndicho chakula ambacho kitaweza kutushirikisha maisha ya uzima wa milele. Na ndio tunaona ya kwamba kwa chakula hicho ambacho Eliya aliweza kulishwa mara mbili na akaweza kupewa hata kitu cha kukunywa, kilimwezesha kutembea siku 40 asubuhi na mchana hadi katika mlima wa Bwana. Ndugu zangu, sisi tulianza safari wakati wa ubatizo wetu ya kuelekea mbinguni, kumaanisha kwamba tukiwa na chakula hiki, hiki ndicho chakula ambacho kitaweza kutufikisha mwisho wa safari yetu katika makao ya uzima wa milele. Una nafasi, nina nafasi, kila wakati tuweze kujitakasa, kuishi na kudumu katika neema zake Mungu Mwenyezi, ili neno la Mungu ambalo linatufikia kwa kweli liweze kutusaidia ili kila siku tujue ni nani ambaye anaweza katupa mafunzo na uelekezi jinsi ambavyo tutawasili salama katika makao ya uzima wa milele. Tunahitaji chakula hiki, lakini tunakumbushwa katika somo la pili tunapoambiwa kwamba, ndugu zangu, msihuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu aliyewatia muhuri wake, mpate kuwa tayari siku ya ukombozi. Kila uchungu, hasira, chuki, kelele, matukano na kila aina ya ubaya viondoshwe kati yenu. Uchungu, hasira, chuki, kelele, matukano na kila aina ya ubaya viondoshwe kati yenu. Hiyo ndio inapaswa kuwa sala yetu, ya kwamba sio sisi kuwachukia wenzetu, Sio sisi kuwa na hasira na ndugu zetu, sio sisi kuweza kuwatukana ndugu zetu, la, kwa sababu tunaposhiriki katika mambo haya, ndugu zangu, tuwezi tukaenda mbali. Na